Haleluya. Huyu ni Mfarisayo, anamfuata Yesu, anamwambia tunajua kwamba unatoka kwa Mungu, wewe unatoka kwa Mungu, kwa sababu kama usingetoka kwa Mungu ishara hizi usingezifanya. Lakini Yesu akamwambia, akamjibu akamwambia, nakwambia mtu asipozaliwa mara ya pili, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Ninakwambia mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Akamwambia, ninakwambia mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tajiri wa kwanza Yesu alimwambia, nenda kauze mali zako, pata pesa, wape maskini, njoo nifuate. Alafu utakuwa na hazina yako katika ufalme wa Mungu. Wa pili akamwambia, unajiwekea nafsi yako hazina badala ya kujitajirisha kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa Yesu akati anakuja duniani anasema ufalme wa Mungu umekaribia. Manake alikuwa anatoa taarifa kabla sijaondoka, ni kwamba nimewaletea ufalme wa Mungu ambao umekuwa ukiomba kila siku. Baba, ufalme wako uje. Nimewaletea. Ndio maana kipindi kile tena akamwambia kwamba Baba, imempendeza kuwapa nyie ufalme. Nao anamjibu Nicodemus, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tajiri wa kwanza ilikuwa ni ngumu, kwa sababu the point ilitakiwa azaliwe. Sema kuzaliwa. Kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Sema kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili sio kitu cha kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuishi katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ambako Yesu aliwaambia wanafunzi wake, huku ndiko hazina yenu ilipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ambako mtapata mara mia. Maanake huu ufalme unaweza ukakuzalishia biashara yako mara mia. Bwana Yesu asifiwe. Maanake huu ufalme una ability, una uwezo ya kimungu wa kukuzalishia mara mia. Bwana Yesu asifiwe. Alisema mara mia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini huu ufalme ili kuingia lazima uzaliwe mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mali ambazo hamjaziweka katika ufalme, maana yake ni kwamba mwizi anaiba. Kwa sababu akamwambia mkiweka katika ufalme hakuna mwizi wa kuiba. Bwana Yesu asifiwe. Asema hazina haitoshi, lakini katika ufalme hazina inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aharibuye katika ufalme, lakini huko kuna waharibuji. Praise the Lord. Tuongee kidogo tu mishahara yetu kazini. Sema mishahara yetu kazini tunaimaliza katikati ya mwezi. Uongo? Au sometimes unakuwa ushaisha. Tukifika mwisho wa mwezi tunalipa madeni alafu tunakopa tena. Kama sio mwizi anaiba ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umeweka biashara we, duka la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukamaliza mtaji ukafunga ile biashara uliyoweka pale. Bwana Yesu asifiwe. Ukajitahidi kuweka nguvu zako, lakini ukashangaa mtaji unaliwa, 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 mara mwisho unafunga. Unashindwa kulipa kodi mpaka mwenye kodi anakuja na kufukuza. Au umeenda, umeenda, umeenda we. Inafika kipindi kampuni inakushinda, inaanza kuteteleka. Ma TRA wanakuja wakitaka kodi zao, unaona wanakuonea, kwa sababu ule uwezo wa kimungu wa kuzalisha faida haumo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wala TRA sio wabaya mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Point ni kwamba ule uzima wa milele ambao unauzalisha Ile biashara ikakupatia faida ya kutosha, ukawapa cha kwao. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The same applies. Hallelujah. Mtu wa kwanza tuliona kabisa kwamba aliona hajakamilika, tukasema probably familia yake ilikuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe. Haikuelezwa ndio, lakini ni kitu ambacho kinasumbua matajiri wengi. Ni kitu ambacho kinasumbua familia nyingi. Ndoa hazijakaa vizuri, maumivu kila sehemu. Aharibuye anagonga hodi kaka kaka, alafu anapata mlango, anaingia na haribu ndoa. Kuna ndoa ambayo iko vizuri, mume mbaya, mke mbaya, mke ana kiburi, mwanaume haya, mwisho mnatengana. Mwizi, kwa sababu ile familia haina uzima wa milele unaofanya ile ndoa iwe na uzima wa kiungu. Praise the Lord. Hallelujah. Sema hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia Nicodemus, ukitaka kurithi ufalme wa Mungu lazima uzaliwe mara ya pili. Lazima uzaliwe mara ya pili. Sio kitendo cha kusema sizini, siui. Bwana Yesu asifiwe. Sio kitendo cha kushika amri, kwa sababu tajiri alishika amri akasema, Yesu, mbona nimezishika? Lakini Yesu anakuja kuwajibu wanafunzi, anamjibu Nicodemus, anamjibu Mfarisayo, anamwambia imekupasa kuzaliwa mara ya pili. Sema kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kama leo hujazaliwa mara ya pili, dakika 10 zijazo, Bwana Yesu asifiwe, unaenda kuzaliwa mara ya pili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wangu uko too excited. You know, Mungu anatupenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata akamtoa mwana wake wa pekee ili usipotee, kila aaminie awe na uzima. Can you imagine? Mungu anasema nalimtoa mwana wangu wa pekee Yesu, wa pekee, wa thamani, kwa sababu nimeupenda ulimwengu, ili kila anayemwamini huyu Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Sema kila anayemwamini Yesu asipotee, bali yawe na uzima wa milele. Haleluya. Yesu akamwambia Farisayo, ukitaka kurithi ufalme wa mbinguni lazima uzaliwe mara ya pili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unazaliwa vipi mara ya pili? Haleluya. Na baada ya kuzaliwa mara ya pili nini kinatokea katika maisha yako? Haleluya. Praise the Lord. Inamisha kichwa chako, anza kuomba. Kama unajua kunena kwa lugha, hapo pokea umekaa au omba, nataka Mungu nijue kuzaliwa mara ya pili, na Mungu nataka nijue nini kinatokea. Rapo sadabarea ripasaka, inamisha kichwa chako kila mmoja. Rapo sakabadoa repatopraskate korobo shatarabosa repasakabadoa repatopraskate pakorobo sheterebosa ripatopraskate pakorobo sheterebosa repatopraskate pakorobo shatarabasa kabarea olia mashatarababa repatopraskate korobo sheterebosa kabarea olia mashatarabasa kabarea ole bota praskate korobo sheterebosa kabarea repato braskate korobo sheterebasa kabarea repato braskate korobo sheterebasa kabarea o maseke barea olia mashatarabasa kabarea ripato braskate korobo sheterebasa kabarea repato braskate korobo sheterebosa kabarea. Oh Baba, katika jina la Yesu, oh maseke barea olia mashakabadoa repato braskate korobo sheterebasa kabarea ripato braskate korobo sheterebasa kabarea oh maseke barea olia mashatarabasa kabarea oh masiki barea. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23. Inatuonesha jinsi ambavyo mtu anaweza kuzaliwa mara ya pili. Haleluya. Akaurithi ufalme wa Mungu. Haleluya. Hebu kila mmoja afungue pale alipo, tusome Petro wa kwanza, tunamalizia huu Bwana katika jina la Yesu. Yeah. Petro wa kwanza sura ya kwanza. Ukifika niambie.
Tayari nimefika mchungaji.
Yes.
Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 22. Mstari wa 23, sorry.
Tatu.
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia Mfarisayo. Sema Yesu akamwambia Mfarisayo, ukizaliwa mara ya pili utaurithi ufalme wa Mungu. Ambako ndiko alipoambia waliopita kwamba hazina yako lipo ndipo kwenye ufalme. Bwana Yesu asema usijiwekee hazina sehemu inayoharibika bali kwenye ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambako alielezea moyo wako ulipo ni kwenye uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako ulipo ni kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya. Nao anakuja kuwapa wanafunzi jibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anawapa wanafunzi jibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imekupasa kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo utakapourithi ufalme wa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo utakapourithi ufalme wa Mungu. Haleluya. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23 unatuambiaje? Unasema tumezaliwa mara ya pili. Haleluya. Ni jinsi gani tumezaliwa mara ya pili? Ehe.
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si
Kwa kuwa umezaliwa mara ya pili. Sema kwa kuwa nimezaliwa mara ya pili.
kwa kuwa nimezaliwa mara ya pili.
Kwa kuwa nitazaliwa mara ya pili.
Kwa kuwa si kwa mbegu iharibikayo.
Si kwa mbegu iharibikayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unazaliwa mara ya pili kwa mbegu. Sema nazaliwa mara ya pili kwa mbegu.
Nazaliwa mara ya pili kwa mbegu,
Na hii mbegu sio inayoharibika.
na hii mbegu sio iharibikayo.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini mbegu haiharibiki? Kwa sababu ndani ya mbegu kuna uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema na asipozaliwa mara ya pili huwezi kuurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuurithi ufalme wa Mungu lazima uzaliwe mara ya pili. Nao tunaambiwa ni jinsi gani ya kuzaliwa mara ya pili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa mbegu isiyo ambayo ni nini? Hey, faster faster.
Si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
Praise the Lord. Si kwa mbegu iharibikayo. Mwambie jirani, si kwa mbegu iharibikayo.
Sio kwa mbegu iharibikayo.
Na mbegu isiyoharibika imeelezewa ambayo ni nini? Ni neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Praise the Lord. Hallelujah. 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 Kwa tatizo sio kuwekeza mali. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Tatizo ni asili gani ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwa wale waliozaliwa mara ya pili, haleluya, wamezaliwa kwa neno, haleluya, kwa mbegu isiyoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu haliharibiki, haleluya. Hey, kila aliyokoka katika jina la Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia ndoa yako haiwezi kuharibika, haleluya. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kila aliyezaliwa mara ya pili, nakwambia kazi yako haiwezi kuharibika, haleluya, kwa sababu kuna uzima ndani yako. Kinachozaliwa mara ya pili ni nafsi yako, ambapo nafsi yako ilipo ndipo hiyo ndio hazina yako ambayo iko kwenye nini? Ufalme wa Mungu. Utafute sana ufalme wa Mungu, bali utafuteni ufalme wa Mungu na mengine mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Utafute ufalme wa Mungu na kazi utazidishiwa, haleluya. Utafute ufalme wa Mungu na ndoa utazidishiwa, haleluya. Utafute ufalme wa Mungu na mafanikio utazidishiwa. Amen. Asema waliozaliwa mara ya pili wamezaliwa kwa neno la Mungu ambalo ndani yake hakuna kuharibika, haleluya. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, haleluya. Neno la Mungu ni Yesu mwenyewe, haleluya. Ni Yesu alifanyika mwili, haleluya, akaja duniani, haleluya. Anasema yeye aaminie, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aaminie, sema yeye aaminie haharibiki, hapotei, hahangaiki, bali ana uzima wa milele, bali ana uzima wa milele. Nataka kuambia mama, nataka nikwambie kaka, Uzima wa milele uko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Watu tunatafuta mambo ya nje kwanza badala ya kuangalia chanzo ambacho ni Mungu ndani yako. Haleluya. Je, Mungu yuko ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Je, umezaliwa mara ya pili? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umezaliwa mara ya pili,